Yes, mambo ni vipi kama kawa, hii hapa ni Global TV. Tunakuletea uchambuzi mfupi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii. Nafikiri unafahamu kabisa usiku wa kuamkia leo bana Harmonize ameachia video ya ngoma yake ambayo inaitwa Mdomo akiwa amemshirikisha mtu ambaye yuko kwenye lebo yake Ibrah, moja kati ya ngoma ambayo inapatikana kwenye albamu yake ya High School ambayo ilitoka mwishoni mwa mwaka jana mwaka 2021. Sasa baada ya kutoka tu kwa ngoma hiyo bana, kuna mtafaruku ambao umetokea kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni baada tu ya ngoma hiyo bana kufikisha zaidi ya views milioni 1 ndani ya muda mchache sana, nikimaanisha sekunde sekunde, ambapo siku ya jana bana mimi nilipata time ya kuicheki ikiwa na zaidi ya views milioni 1.3, lakini cha kushangaza wale views kama wakawa hawaonekani, yani hawaongezeki. Nikashangaa nini hiki, lakini tena leo nimeicheki ikawa ilikuwa na zaidi ya views milioni 1.5, lakini tena wakawa kama views hawaongezeki hivi. Sasa nikajiuliza nini ambacho kinatokea, lakini nimeingia Instagram nikakutana na walimwengu bana wanazungumzia mchongo huo, wanasema bana huenda Harmonize bana amenunua views. Sasa niko na mchambuzi wangu hapa hivi ambaye ni program manager wa Global Radio, lakini pia ni mtu ambaye ni influencer wa mitandao, anafahamu mengi sana kuhusiana na mambo hayo. Kama kawa au sio? Sasa hivi walimwengu wanasema kuwa Harmonize huenda akawa amenunua views. Kuna ukweli wowote kuhusiana na kununua views labda kwa upande wa YouTube na ananunuaje?
Uwezekano upo, uwezekano upo, hela yako, hela yako, lakini kinachofanyika ni mostly unakuta unaidanganya tu system kwa muda, na pale unapokuwa unaidanganya system, kinachokuja kutokea ni kwamba system ina freeze.
Okay.
Ikisha freeze, matokeo yake sasa, usipoweza kununua wale views kwa mpangilio, system ina freeze. Ikisha freeze ita crash kwa muda katika upande wa kuhesabu zile views. Siku ya jana nilishangaa, niliona within seconds, 30 seconds jamaa kagonga 1 million, 1.3 million, si ndio?
Millions, yes. Yeah, man.
Baada ya masaa 3 nikaja nikatizama tena, imestuck, iko pale pale. Ushaelewa? Ni kitu ambacho haiwezekani kwa sababu format ya hii mitandao yetu ya kijamii jinsi ilivyo, tukianzia kwa bwana TikTok pale, tukienda kwa bwana Instagram, tukienda kwa YouTube, video inapofanikiwa kuwa viral pale tunapozungumzia viral, yani maana yake inapofanikiwa ku break through the internet, kinachotokea inasambaa, inakuwa suggested na watu wengi, ushaelewa?
Yes.
Maanake ikishakuwa suggested na watu wengi, but unaikuta inakuwa ina pop up pale katika screen yako kwamba watch and this. Sasa uwezo ukaniambia kwamba watu 1,300,000 watizame halafu isiwe suggested kwa watu wengine, namba zisiongezeke. Ushanielewa? Na sasa hivi umeangalia hapo ina wangapi?
Sasa hivi ina zaidi ya views milioni 1.7.
Milioni 1.7, maana wameongezeka 400,000. Ushaelewa? Kama kweli hii video ingekuwa ina uwezo wa kwenda viral kiasi hicho, right now we could be speaking about 5 million. Ushanielewa? We could be speaking about 5 million. Ingawa miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakijikuta katika hilo sakata la ununuzi, watu wanasema kwamba jamaa ananunua, ni Harmonize. Ushaelewa? Ulimwengu wa sasa hivi kila mtu anahitaji views. Ushaelewa? Kuna chaneli fulani hivi inaitwa Vice, ni I think ni wa Marekani, wanajiita Vice. Ukiingia kwa Vice pale ukiandika bot buying, bot booting the views in any social media, itatokea pale. Kuna video zipo nyingi sana. Kuna majamaa wanaitwa bot farmers. Wale bot farmers wanachokuwa wanakifanya, wewe unalipia, wewe unahitaji views wangapi? Ushanielewa? Wewe unahitaji views wangapi? Ukishahitaji wale views wangapi, kinachotokea wao wanakuwa na system yao ambayo inakuwa ina function as a person. Ushanielewa? Kwa hiyo ni hivyo.
Okay.
Yaani wewe tu na discuss nao wale majamaa. Ulimwengu wa sasa hivi ni ulimwengu wa tofauti. Ulimwengu wa sasa hivi hapa mimi ninapozungumza, kama kuna mtu ambaye labda anaweza akajikuta haamini, Aingie tu Google sasa hivi, aandike how to buy views YouTube, Instagram au popote pale, itakuja pale, itakuja, utaingia, utaangalia unataka ununue vipi, and everybody is doing that thing.
Okay. Okay.
Ushaelewa?
Sawa, mimi nitakuuliza swali moja kwa upande wa YouTube wao kama wao wanaruhusu mpango huu wa mtu kununua views kuboost na nini na issue kama hizo?
Hawaruhusu, it's against their laws. It's against their laws. Na kama endapo ukigundulika unafanya hivyo, akaunti yako inaweza ikawa freezed kwa muda, au wale views ambao unakuwa unawapata kwa kutumia bots. Bots ni zile robots, bots. Ndio maana hata sasa hivi ukitaka kuverify kitu, kuna sehemu itakwambia verify if you are not a robot. Ushaelewa?
Yes.
Utakutana labda na nili inakwambia mark the zebra crossing if you are not a bot. Roboti ina uwezo wa kufanya kitu kwa sekunde ASAP, ikamark zile, lakini kwa binadamu lazima uangalie, hii ndio yenyewe zebra crossing, hii zebra crossing. Kwa hiyo system inakuwa the way unavyo delay, system inakuwa inagundua kabisa, okay, you are not a bot, you are a person. Kwa robot it's ASAP. Ndivyo ilivyokuwa, ndivyo ilivyosetiwa robot. Kwa upande wa YouTube umeuliza kama wanaruhusu. YouTube hawaruhusu kwenye zile sera zao, hawaruhusu. Na wakigundua kwamba umefanya udanganyifu, hautanufaika na zile views. Zile views ni pesa. Kila mtu anahitaji YouTube channel kwa sababu ya views. Views ni pesa. Ushaelewa? Lakini unaweza ukajikuta ukapata views wengi na usinufaike na chochote kile. Zaidi labda ya jina tu kwamba hey, jamaa mtaalamu, jamaa noma. Zipo software nyingi sana, tuache kudanganyana. Zipo software nyingi sana ambazo una uwezo wa kupata views. So tu views, ukihitaji hata leo hii traffic katika site yako, you just do it. Those are bots. Ushaelewa? Those are bots.
Sawa.
Kwa upande wa Harmonize haijawahi kutokea duniani. In my life, I don't know what happened. In my life, haijawahi kutokea sekunde zile.
Views milioni 1.
Ushanielewa? Lakini ingewahi kutokea kama labda, let's take an example, views milioni 1, labda amepost ile usiku, tukaamka asubuhi 1,300,000. Sema da, kaupiga mwingi. Haijawahi kutokea kwa sababu hizi vitu zinakuwa zina been calculated. They are calculated. Yani sio tu kwamba vitu vinafanyika tu, na ile hajatumia mfumo ule wa aspect. Aspect ni ule mfumo ambao mimi nina uwezo wa kuidanganya system kwa muda tu, nikirefresh inapotea. Yuko msanii ambaye alitumia bots kudanganya system kuonekana kwamba mauzo yake ya albamu yalienda viral. Ni msanii wa Marekani, jina lake kidogo limenitoka, lakini ni rapper. Sawa. Ilivyokuja kujulikana vile, Apple walimfungia, Spotify walimfungia and everybody. Kwa sababu unazidanganya zile namba, ukishazidanganya zile namba uta claim pesa. Ushaelewa? Kwa sababu kwa wenzetu every download ni pesa, every view ni pesa. Sasa umeidanganya system kwamba kwenye Spotify una mauzo ya milioni 56. Sawa, sikumbuki zile unit wanazokuwa wanakulipa, lakini let's just assume Spotify zile milioni 6 labda ni dola laki, labda tuchukulie tu labda dola 50,000. Umeidanganya system afu mimi nikulipe dola 50,000, haiji akilini. Umeidanganya system kwenye upande wa YouTube kwamba una milioni 1,300,000 afu nataka mimi nikulipe.
Kwani tukubaliane na hili. Kwa upande wako, kutokana na hizo evidence ambazo tumeziona, views kusimama, kutotembea na issue kama hizo, unakubaliana kwamba Harmonize huenda kama amenunua views?
So huenda amenunua views.
Amenunua views.
Tuache utimu. Harmonize, he is among of my favorites. Shanielewa. Among of my favorites. Lakini kwa hii amenunua.
Amenunua views. Tunafunga hiyo, amenunua.
Tunafunga mjadala, amenunua.
Okay.
Sawa. Kwa hiyo kutokana na kwamba amenunua hizo views, kuna pesa ambayo ataipata kama mauzo ya nani?
Hawezi akaipata.
Ila atapata wale ambao ni wa ukweli sasa.
Hakuna wa ukweli.
Kuna wengine wanatazama kama sisi hapa hivi, wale hawahusiki.
Let me tell you something. Let me tell you something. Yaani pale kitakachotokea, system huwezi ukaidanganya. Sijui umenielewa. Kama mtu ana uwezo wa kufahamu wewe wapi ulipo sasa hivi, kwa nini asiweze kutrace wale views? Kwa sababu tunapozungumzia zile bots, tunazungumzia leo hii wewe kwenye simu yako unatumia Android, si ndio?
Yes.
Android lazima u sign in na Google, ushaelewa? Lazima Google lazima ita allocate wapi ulipo, umeview kutokea Malaysia, sijui umeshaelewa. Ukiingia, watu wanaotumia YouTube wananielewa. Ukiingia kwa dashboard, ukitaka kufahamu viewers wako wametokea nchi gani, utaona age yao, utaona watu gani ambao ni favorite wanapendelea sana video zako kwenye dashboard, utaona kwamba natizamwa sana na watu wa Kongo. Ushanielewa? Natizamwa sana na watu wa kutokea Malaysia au Tanzania asilimia kadhaa. Sasa kwenye ile robots wote wanakuwa wanaonekana wapo sehemu moja.
Anaonekana wote marobot.
Wote wanaonekana sehemu moja zile bots.
Kwa maana hiyo YouTube watakuwa washafahamu huyu mtu kafanya hivi.
Washafahamu.
Adhabu na nini hizi?
Adhabu atakazofanya kwa akaunti kubwa huwa waziadhibu sana, kwa sababu wanajua hii ni biashara. Ingawa umevunja masharti yetu, tutakachokifanya sisi tutazuia wewe usiingize kiasi chochote kwenye hawa ambao sisi tumegundua. Yeah.
Nani kama hii sio mara ya kwanza kwa Harmonize, tuhuma kama hii. Harmonize mara ya tatu hii.
Hii kama mara ya tatu.
Kuna msanii kutokea nchini Nigeria, Naira Marley, aliwahi kumchana Harmonize aachane na haya mambo. Kwa upande wako sasa, turudi kwenye muziki wetu hapa Tanzania. Unaona kama kuna kitu ambacho inaharibu labda sifa ya muziki wa Tanzania au sifa yake yeye mwenyewe?
Popo. Kwa upande wangu mimi, hii inatengeneza sifa mbaya kwa mziki wa kizazi kipya. Inatengeneza sifa mbaya kwa mziki ambao wapo wasanii walishawahi ku sacrifice maisha yao kwa ajili ya kutengeneza huu mziki wa sasa hivi ambao wenyewe vijana wa leo mnauona ni mziki unaolipa. Wapo watu ambao walisacrifice maisha yao, tunazungumzia wakina Nature, tunazungumzia wakina AY, wakina Daz Baba, wako wengi. There are a lot. They sacrificed their life kwa ajili ya kufikisha mziki hapa. Sawa. Hatuwezi kwenda na mifumo ya zamani, ni kweli, lakini yatupasa pia tusijaribu kutengeneza picha mbaya na mbovu kwa wageni ambao wanakuwa wanasikiliza mziki wetu, kwa sababu mziki wetu mpaka sasa hivi umeshavuka mipaka, uko nje ya mipaka ya Tanzania, na kupitia mziki wetu kuna vijana wengi sana washajiajiri sasa hivi. Kwa tutafute njia nzuri ya kuweza kupata hawa views, kupata mashabiki wapya na vitu vingine. Huo ndio ushauri wangu.
As I told you, nimekuambia kwamba issue hii ya Harmonize pamoja na ngoma yake hiyo ya Mdomo akiwa amemshirikisha Ibrah, baada ya kuachia video yao bana usiku wa kuamkia leo, imezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wamekuwa wakiongelea sana. Mwijaku yeye naye amezungumzia suala hili bana, hajaacha lipite. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kuwa kama kuweka roboti ni rahisi na nyinyi wekeni. Huyu ni msanii mkubwa, hata mkisema ajikune kidogo hata kichwa, aweke YouTube atapata views zaidi ya milioni 1 kwa dakika tu. Akiwa pale amescreenshot ngoma hiyo ya Mdomo featuring Ibrah ikiwa na zaidi ya views milioni 1.4 ndani ya masaa 9 tu. Lakini pia Baba Levo bana na yeye akaona acha niingilie mchongo huu. Tunamfahamu Baba Levo ni mmoja kati ya watu ambao waga wanamdisi sana Harmonize, na ameposti video ambayo kama ni ya kuchekesha fulani hivi, mtu fulani akiwa amekaa kwenye bodaboda afu amefunga jembe nyuma ya tairi ya mwisho kule kama vile analima bana kishikaji hivi. Alafu Baba Levo bana amekaa kwenye caption pale anasema, mimi nilishaga sema mtu akijaribu kushindana na Diamond lazima ataonekana mwehu tu.
Yani utaishiwa akili, hela, damu, maji, nguo na viatu. Umeona eh? Akaendelea kwa kuandika kuwa ona sasa Kilandange kaumbuka vibaya sana, eti views milioni 1.3 kwa dakika 3. Hata Michael Jackson hajawahi kupata hao views kwa dakika chache namna hiyo, au sio? Nitakuambia tu video hiyo mpaka sasa ina zaidi ya masaa 19 na ina zaidi ya views milioni 1.7 kwenye mtandao wa YouTube na iko namba 2 on trending kwa upande wa nchini Tanzania. Lakini nitakupitisha tu haraka haraka pia kwenye video ambazo zina views wengi kupitia mtandao wa YouTube. Namba 1 ipo Despacito ya mchizi Luis Fonsi kutokea huko Colombia akiwa amemshirikisha Daddy Yankee. Ngoma hiyo ina zaidi ya views bilioni 7 kwenye mtandao wa YouTube. Yani hapo unaweza kusema kwa haraka haraka, yani kama imeshatazamwa na watu wote duniani, kwa sababu dunia inakadiriwa kuwa na watu zaidi ya bilioni 7. Sasa ukiangalia video hiyo ya Despacito tayari imeshatazamwa na watu zaidi ya bilioni 7 point something huko, au sio? Lakini pia kuna video kama See You Again ya kwake Wiz Khalifa akiwa na mchizi Charlie Puth kutokea huko nchini Marekani, nayo ina zaidi ya views bilioni 5 point something huko. Ni moja kati ya video ambazo zimetazamwa sana kwa upande wa YouTube. Lakini pia kuna mchizi ambaye anajulikana kama Ed Sheeran kutokea huko London, na ana ngoma zake kama tatu ambazo ziko na views bilioni kwenye mtandao wa YouTube. Lakini pia kuna mchizi ambaye anaitwa Drake ana ngoma yake kama God's Plan ambayo ina zaidi ya views bilioni 1 na ngoma zingine za Drake ambazo ziko hapo. Video ni nyingi sana ambazo zina zaidi ya views bilioni 1 kwenye mtandao wa kijamii, lakini hazijawahi kuvunja rekodi kuwa ndani ya sekunde chache namna hiyo, sekunde 8 sijui sekunde 30 kuwa na zaidi ya views milioni 1 kwenye mtandao wa YouTube. Haijawahi tokea, lakini hiyo imekuwa hivyo kwa Harmonize na kusababisha kuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii, watu wakimtuhumu kuwa amenunua views. Lakini pia mchambuzi wangu hapa hivi ambaye anafahamu vizuri kuhusiana na masuala haya ya kimitandao amezungumzia vizuri na amechambua vizuri, nafikiri utakuwa umemuelewa kuhusiana na mchongo huo. Sasa dondosha komenti yako hapo chini, unakubaliana na suala hili kwamba Harmonize atakuwa amenunua views au ni kweli amevunja rekodi hiyo? Dondosha komenti yako hapo chini. Nimemaliza hivyo, naitwa Brains, nicheki kwenye Instagram nenda kama brains_tz. I'm out man, I'm done.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka tunakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.